Wa idha kunna, na pindi tunapokuwa, nunadhifa buyutana listiqbali dhuyuf, tunazisafisha nyumba zetu kwa ajili ya kuwapokea wageni. Wanuratiba lahumul makan, na tunawaandalia sehemu ya kukaa. Fala budda an nutahhira qulubana wa alsinatana wa asma'ana listiqbali Ramadhan, hakuna budi lazima nyoyo zetu tuweze kuzisafisha, ndimi zetu tuweze kuzisafisha, masikio yetu tuweze kuyasafisha kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu katika imani, yawezekana kuna ndugu yako, kuna rafiki yako, kuna jamaa yako ambaye hamuelewani, hamuzungumzi, hamuongei. Huu ni mwezi ambao unaokuja wa kheri mbalimbali, na kuomba mwezi huu iwe ni sababu ya kupatana na ndugu yako, iwe ni sababu ya kuelewana na ndugu yako. Kwa sababu gani? Haiwezekani ukakosa amani kwenye moyo wako na ukamkosesha amani ndugu yako kwenye moyo wake kwa sababu ya ugomvi wenu mliokuwa nao. Leo kuna watu wamekosana kwa habari mbalimbali, bali imefikia wengine kuambiana, naomba siku nikifa usishike hata jeneza langu. Wewe ni nani? Umemkosea Mungu mangapi? Na umemuomba mara ngapi msamaha? Na Allah jalla fi ula amekusamehe bila kujali, bila kukuangalia wewe ni nani. Leo inakuwaje unamwambia ndugu yako, unamwambia baba yako, unamwambia mama yako, unamwambia jirani yako ya kwamba mimi na wewe hatuwezi kupatana ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Tumia fursa hii kusameheana na ndugu yako, lakini pia itumie fursa hii. Yawezekana kuna ndugu yako ulimkopesha wewe, ana deni lako, amekosa amani kwa sababu ya deni unalomdai. Tumia fursa hii kwa utukufu wa Ramadhan na ubora wa mwezi wa Ramadhan, mwambie ndugu yangu, nimekusamehe fi dunya wal akhirah, ili uweze kufunga Ramadhani ukiwa na amani kwenye moyo wako. Huu ndio uumini. Lakini pia ndimi zetu tuweze kuzisafisha. Maneno machafu tuliokuwa tukiyasema katika miezi tofauti na Ramadhani, tusiyaseme maneno yale, tuyaseme maneno yenye kumridhisha Allah jalla fi ula. Mambo machafu ambayo masikio yetu yalikuwa yakisikiliza kwenye miezi mingine kama miziki na mambo ya usengenyaji na umbea na fitina mbalimbali, watu waziache, wasikilize maneno ya Allah yaliyokuwa mazuri. Tembea kwenye darsa mbalimbali, yasikilizishe masikio yako maneno ya kumridhisha Allah jalla fi ula. Fa ayamu siyam, kwani zile siku za kufunga, laisat ka ghairiha min alayam, hazifanani na siku nyinginezo ambazo sio za kufunga. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, wa idha kana yaumu sawmi ahadikum, na pindi inapokuwa funga ya siku ya mmoja wenu, fala yarfuth, asiongee maneno machafu, asiongee maneno mabaya, wala yaskhab, na wala asipaukwe ikawa anapiga kelele kwa kuzungumza. Fa in sabahu ahadun, na pindi mtu anapoamua kumtukana, au qatalahu, au akaamua kumpiga vita, faliyaqul, na aseme muumini huyo au muislamu huyo, inni mruun saim, hakika yangu mimi ni mtu ambaye niliyefunga. Lakini leo maal asafi shadid, Ramadhani inapokuwa imeingia, kuna baadhi ya watu hawana tofauti jinsi walivyo, kinyume na miezi mingine, wanayafanya yale yale mambo mabaya. Leo angalia watu wanayoyafanya, Sheikh. Kuna wengine hapa tayari washaandaa fedha mbalimbali, washaandaa safari mbalimbali. Lengo ni nini? Eti wanatoka wanakwenda kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi? Kuna baadhi ya watu mpaka leo wanasafiri Wanatoka Nairobi hii wanakwenda ufuo wa bahari wa Bamburi kule. Lengo ni nini? Anakwenda na kimada chake, anakwenda na msichana wake, au kama wanavyosema girlfriend, na yule msichana naye anasema boyfriend. Wanakwenda kule eti wanakula raha, wanaagana kwa ajili ya kuukaribisha mwezi wa ibada. Wallahi anta shaytanun khalis, wewe ni sheitani wa kisawa sawa. Mwezi wa Ramadhani unapokelewa hivyo shekhe? Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake alikuwa hawaupokei mwezi wa Ramadhani kwa hali ya aina hii. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, yoyote ambaye atakuwa moyo wake, nafsi yake, rafiki yake anataka kumwingiza kwenye mambo ambayo sio mazuri, basi amwambie inni mruun saimun, mimi ni mtu ambaye nimefunga, asiingie katika masala hayo. Allah atufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1904, Muslim kaipokea kwa nambari 1151, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4328. Ikhwata al-iman, nimekamilisha hutuba yangu. Arsala Allahu dhaifan mubarakan bil khairati wal barakat. Mwenyezi Mungu ameamua kumtuma mgeni ambaye ana kheri mbalimbali na baraka mbalimbali. Fa ahsinu istiqbalahu, fanyeni uzuri katika mambo ya kumpokea huyu mgeni. Wa ikramahu, na kumkirimu mgeni anayekuja, bil ijtihadi wa ta'at, kwa mambo ya ibada mbalimbali, kujitahidi kwa mambo ya kheri mbalimbali. Kwa sababu gani? Hata huo muda mchache ambao mimi na wewe tumeubakisha, kama ni siku tatu nne, ndugu yangu katika iman, hakuna ambaye ana imani thabiti na madhubuti ya kwamba ataingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usishangae leo watu wakatoka hapa, yule khatibu ambaye alikuwa akizungumza kwenye mimbar, basi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, anahifadhiwa na kustiriwa baada salati al-asri. Wala usishangae. Kwa sababu gani? Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Uhai wako na kifo chako, kifo kipo karibu zaidi na wewe kuliko maisha yako. Kwa sababu gani? Mimi na wewe tunajua lazima tutakufa, lakini mambo ya kuishi ni ya nani? Biyadillah, yako kwenye mkono wa Allah. Kwa hiyo hii ni golden chance, fursatu dhahabia, nafasi ya dhahabu. Itumie nafasi hii utakayoipata na wala usije ukaipoteza. Kwa sababu gani? Hauna uhakika ya kwamba utakuja kuipata Ramadhani ya mwaka utakaokuja.